Jamani, sherehe safi! Mnaniangusha bwana. Kwa mara ya kwanza jiji la Chunya linaweka historia kwa kuwapenda na kuwatunza wafanyakazi wake ikiwemo walimu. Miaka ya zamani mwalimu kufungua kitu kama hiki, kwanza kujenga nyumba ni muda wa kustaafu. Uongo uongo? Lakini tuko chini ya uangalizi wa madiwani watatu, tuko chini ya mkurugenzi anayefanya kazi kama ametumwa na kijiji, Mr. Kambona. Tuko chini ya mbunge Masache Njelu Kasaka. Walimu hawaibi chaki, ila walimu wanafungua annex maPDG kama sisi tulale. Jamani, raha sio raha? Nawaambia hivi, mwalimu maskini kuliko walimu wote Chunya anatembelea IST. Chunya oye! Na hii ni kwa sababu utatembeleaje mwalimu baiskeli wakati madiwani wetu PDG Junjulu Ndete Muhewa anatembelea V8, sisi tutembelee baiskeli? Ukimwangalia Mr. Chapa pale, ngozi inajionyesha kwamba huyu mwamba tajiri. Uongo uongo? Chunya oye! Kwa hiyo tunawaahidi, Mama Samia amesema hapa kazi tu. Ukiangalia kwenye takwimu, wilaya inayoongoza kwa mapato ni Chunya. Uongo uongo? Fuatilia historia, mwamba huyo hapa. Kwa hiyo baada ya miaka 5 Lulimo sio huyu tena. Mimi bado Lulimo mdogo, mimi ni mkubwa zaidi yake. Baada ya miaka 10 sio walimu tu, wananchi wote wa Chunya tutatembea mwendo mmoja na tutaongea lugha moja. Tunasema hivi, Chunya baada ya miaka 5 hakuna kwenda sokoni na baiskeli, kila mama anaenda sokoni na IST. Tunaanzia wapi? Tunaanzia hapa Chunya oye! Lulimo oye! Karibuni sana wote mliokuja, tunawapenda sana, hasa viongozi wetu, kutokana na upendo mnaotuonyesha. Diwani watatu kuja kwa mwalimu si mchezo kwenye wilaya nyingine. Madiwani wengine hatuwaoni mitaani, kuwaona kuonana na diwani mpaka upitie process kama process za kutafuta NIDA, lakini Chunya kumuona diwani unyama tu. Junjulu unakutana naye kila sehemu, Sarafina Ongoli unaongea naye kila sehemu, ndugu yangu pale unaonana naye kila siku, bwana Chapa. Kwa hiyo hii ni upendeleo. Afisa elimu yuko hapa na ninawaambia hivi, msiwe na pressure. Kuna watu wanasema Lulimo mwalimu annex atafundisha saa ngapi? Saa ngapi? Lulimo anatoka hapa anaenda Sangambi na hajawahi chelewa shule. Na kwa taarifa yenu, wilaya ya Sangambi kwenye matokeo ya mwaka jana kidato cha 4 tumekuwa watatu kiwilaya, na mwaka huu tutakuwa wa kwanza. Kwa hiyo msipate pressure mkasema hawa walimu vipi? Sisi ndo walimu wa kidigitali, walimu wa nyama, tunafaulisha na tunatafuta hela. Hatutaki tukistaafu mtubebe kwenye maguta. Tukifa tunabebwa na V8 na kina Ongoli, tunabebwa na V8 na madiwani wetu. Walimu wa kisasa sio walimu wa upe. Chunya oye! Tunatambua uwepo wako Masai, popote pale ulipo, mlinzi wa hapa mwamba kabisa, hana bastola lakini gusa unase. Sherehe safi. Kwa hiyo tunasema asante wote mliotuunga mkono, kaka na dada za Lulimo. Lulimo ni mtu poa sana, anatambulika kila sehemu. Ukiongelea kwenye chama, mwenge hauwezi kupita bila sauti ya Lulimo. Kijana kutoka Chama cha Mapinduzi, bonge moja la kijana, mbunge mtarajiwa 2046 Ludewa huko. Piga kelele kwa Lulimo wake. Kwa hiyo tunasema asante, msituone tunavimba hapa. Jumatatu afisa elimu anakuja kutukagua kila siku tukifanya masherehe yetu. Jumatatu anakuja kuangalia usalama, afisa elimu Kiwele kutoka hapa hapa, lakini na sisi tunamvimbia. Akitukagua tunamwambia mwamba, angalia notice board, sisi watatu, na mwaka huu lazima tukukomeshe. Chini ya Junjuru Ndete Muhewa, Sangambi mwaka huu haina zero. Mwaka jana imeanza haina zero. Nani anafanya haina zero? Tunatembea kwa vuvimba, ni Lulimo na mnyama, mimi hapa na Ngomi Poso Sanga.
Oye! Kwa hiyo msituangalie juu juu mkasema hawa ndio walimu kweli. Sisi walimu afu wanyama kabisa. Maendeleo yanapatikana na baa zinafunguliwa. Hii ndo Lulimo Annex inaongoza kuwa na wahudumu wazuri kabisa. Wahudumu wetu wanaogea maziwa. Dada njoo mbele, dada njoo. Wahudumu wa Lulimo wanaogea maziwa. Mwenye muhusika mwalimu, mhudumu hajui Kiswahili huyu tumemtoa Uturuki jana, msije mkataka wasalimie. Anaogea maziwa. Wahudumu wetu tumewapima UTI sugu, hakuna mwenye UTI wahudumu. Sherehe safi, wako mikono salama. Kabla hujaanza kazi, kigezo na masharti kuzingatiwa. Unapimwa UTI, unapima magonjwa ya ovyo ovyo, unaingia kufanya kazi, unahakikisha usalama. Lulimo oye! Kwa hiyo karibuni Lulimo Annex kwenye usalama. Una stress za vikoba, una stress za blaki na vikundi, unataka kujinyonga. Unajinyonga nini wakati kuna kilele cha furaha multi dry hapo, unakunywa dompo, unasinzia, vitanda vipo. Kujinyonga Chunya ni uzembe. Watu wanamiliki milioni 300, wewe unawaza kujinyonga. Mimi Mngoni kutoka Songea sijamaliza hata wiki mbili nina IST. Wewe hapa hapa kwenu unajinyonga, unakwama wapi wewe? Pa Mangende hapo. Chunya oe! Kujinyonga Chunya, kuwa maskini Chunya ni uzembe. Kuwalalamikia viongozi kila siku ni uzembe. Nimetoka Songea na waahidi sirudi tena, mimi ni wa hapa hapa. Sherehe safi. Ukija Chunya usiolewe, basi wewe umeshindikana. Sijamaliza mwaka nimepata wanaume watano mfululizo, nachagua nichague yupi? Sherehe safi. Na hapo bado Mungu aliniumba mbele tu, nyuma akanisahau. Sherehe safi. Ningebarikiwa kote kote, ningeshakuwa na masaineti manne matano. Chunya oe! Chunya kukosa karasha ni uzembe. Sherehe safi. Ninavimba, ukiniangalia unasema kanavimba nini? Ninavimba, nachagua mimi niolewe na nani? Sawa. Sherehe safi. Asante sana, asante sana wakazi wa Chunya. Na ukitaka mafanikio muangalie Lulimo. Pisi kali zimetoka Makete zimekuja zinajenga hapa. Kwa nini wasirudi Makete? Wakinga ndo wameijenga hii, halafu nyinyi watu wa Chunya mnakimbia, mnaenda wapi? Mji umebarikiwa huu bwana. Chunya oe! Nasema hivi watu wa Chunya, mtupige, mtuue, mtuloge, tutabanana hapa hapa. Sema hii imeenda. Asanteni sana DJ, twende kazi DJ Bush Baby kutoka Dar es Salaam.